Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview na kutanisha na mshikaji wako hapa wa nguvu kabisa Mr Pimbi. Katupigia cap kabisa hapa ya bukua milioni. Ukimwona tu nagundua kwamba huyu mshikaji ni msemaji fulani hivi wa Konde Gang, record label. So leo tunakuja hapa kupiga naye story, mambo mengi sana tunataka tuzungumzie, lakini tunaanza na lyrics fulani hivi za Harmonize. Anakuambia ile mwanzo mwanzo nalijua kopa, moyo kadondoka kwa wopa, ingali bado mdogo nikaogopa, nikasema salalo pesa makaratasi.
Wacha.
Unakumbuka ile song?
Eh, sana.
Nikampa salalo kulipiza kisasi, ama tuseme ni mambo ya ujana.
Eh, hatari kubwa sana. Ah, hatari sana. Konde mtu mbaya.
Mtu mbaya eh?
Ah, kwenye mashairi Konde hafai. Konde ni mtu mbaya sana.
Saizi kopa amelihamishia kwa Malaika Cute.
Eh, Kopa wanasema hivyo, lakini mimi nina picha tofauti tofauti ambazo unaziona tofauti na comment za watu wengi sana wanavyozungumza. Mimi naona kitu tofauti kabisa.
Tofauti yake ni upi, Mr Pimbi?
Na mimi nachokiona pale hakuna mapenzi. Yes, nachokiona pale kwa Harmonize pamoja na Malaika the Cute, I think ni mawili. Ingawa yeye mwenyewe Harmonize amejaribu kutoa kauli tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii. Mi naona pale kwanza ni mawili. Harmonize analipiza kisasi kwa yale ambayo Malaika amekuwa akiyazungumza dhidi yake. Kama sio hivyo, basi ni video ambayo Marioo ameitoa ambayo yuko nayo, tumeona promo kidogo ambayo Harmonize ametumika, ameimba na Malaika the Cute ametumika kama video queen katika huo wimbo, na Harmonize alikuwa kama video king wakati akicheza na Malaika. Kwa hiyo mimi naona inawezekana ni wimbo, hakuna chochote kinachoendelea.
Ameamua kumuumiza Ricardo Momo.
Hiyo kumuumiza ni sahihi, kamuumiza lazima iume. Unajua Ricardo Momo alikuwa ni mume, bora angekuwa dem tu. Yaani alikuwa ni mume halali wa Malaika the Cute, na mambo yalikuwa ni mazuri mpaka pale ambapo Malaika alipandwa na kichaa, akaona ndoa haimstahili tena, akaondoka zake. Kwa hivyo situation iko hivyo. Mimi ninavyoona Amini Ricardo Momo ameumia, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana kama ambavyo sisi wengine wote tunafikiria.
Kwa nini asiumie kati mzigo ule pale anaona kama Mr Konde anaenda kuukamatia na ulikuwa wa kwake?
Akaumia kwa namna moja ama nyingine, ndio maana nimesema kwa kiasi fulani. Kiasi kidogo kaumia kwa sababu anayekamatia ule mzigo ni Konde. Konde alishawahi kuwa chini ya WCB. Na huyo huyo Ricardo Momo alishawahi kuwa meneja wa Konde. Kwa hivyo wakati Ricardo Momo ni meneja wa Konde, Malaika alikuwa shemeji yake. Kwa hiyo hicho kitendo cha Malaika kuanza picha za Malaika kusambaa na Harmonize na kuhusishwa na kimahusiano na Harmonize moja kwa moja ni vitu ambavyo vinaenda kumuumiza Ricardo Momo. WCB nzima kwa ufupi wanakwenda kuumia na
Masuala ya umanifongo inaga ushemeji tunakula.
Hiyo ndo Konde Boy amethibitisha. Hainaga ushemeji, hainaga ubosi. Mke wa bosi napita naye. Maana alikuwa bosi wake, ule meneja wake.
Okay. Na unapoona hii Harmonize yuko sahihi kwa sababu kiheshima, so alipaswa mheshimu Ricardo Momo so far, kwa sababu ni mzazi mwenzie pia Ricardo Momo. Anaweza kaa Ricardo Momo ame move on, lakini ile sasa kwamba nishaifanya kazi na wewe, sina tofauti na wewe Ricardo Momo, so kiheshima Harmonize atakiwa respect. Watu wanazungumza hivyo kwamba respect kwamba huyu ulikuwa shemeji yangu, so hata kama ni drama basi sitaki kumuingiza kwenye drama. Kwa upande wako Mr Pimbi, unaona Harmonize amemtendea haki Ricardo Momo?
Mimi naona ni sawa kwa sababu Harmonize na Ricardo Momo sio watu ambao walikuwa wako very close. Labda tungeanza kudoubt kwa mwanamke ambaye labda angekuwa ni mwanamke wa Rayvanny, angekuwa ni mwanamke wa Diamond Platnumz, angekuwa ni mwanamke wa Rich Mavoko. Yaani wale watu ambao ni marafiki wameshawahi kukaa pamoja kwa muda mrefu kufanya kazi, wakafanya vitu vingi sana, hiyo ingekuwa ni changamoto. Lakini what I see, sidhani kama kulikuwa kuna ukaribu baina ya Ricardo Momo na Harmonize, and I think kama alikuwa meneja wake ni kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kwangu mimi naona it's fine as long as tayari wameshaachana wakapeana talaka na nini, maisha yanapaswa kuendelea. Unajua ukianza kuchunguza katika mahusiano kwamba Huyu alikuwa mke wa fulani, huyu kadeti naye, huyu alikuwa, utajikuta hata wewe mwenyewe kuna demu mwingine umedeti naye alikuwa ni demu wa mshikaji wako wa karibu. Ni vile tu labda hakuweka wazi au la, au mapenzi sometimes hisia zinakamata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo huwezi kuzuia. Mshikaji yule wa nguvu kabisa, hiyo kidogo italeta ukakasi, au ndugu, hiyo kidogo italeta ukakasi. Lakini kama ushikaji wetu haukuwa wa kivile, tuna share tu, life goes on.
Kwa Harmonize sasa hii kupoa pale kwa Malaika Cute.
Ni sahihi, mimi sioni shida. Binafsi kwangu mimi kama Mr. Pimbi, mimi sioni shida kama unamaanisha yani una compare Ricardo Momo na Harmonize pamoja na Malaika, si ndio mahusiano yao? Mimi sioni changamoto hapo, kwa sababu walikuwa si watu ambao wako karibu.
Sasa turudi katika reality ile. Mr. Pimbi, unaweza kaifanya wewe hapa. Ulikuwa na mtu ambaye umefanya naye kazi, so inawezekana mlikuwa hamna ukaribu sana, lakini mmefanya naye kazi eneo moja, mlishirikiana katika kazi. So ukasikia kwamba ameachana na mke wake, nini, kila mtu yuko na maisha yake. Unaweza kuwa uko bench na mke wake nini, kwa kufanya naye kazi, hata kwa kufanya naye kazi tu inaweza kukutokea hiyo, Mr. Pimbi.
Labda mimi niseme love is about feeling. Mapenzi ni hisia. Mimi naweza nikaja hapa nikaongea, yani Harmonize amekosea, yani da yule alikuwa hapana. Yani feeling inapokuja ni ngumu sana kuzuia hisia. Sisi tutaongea tu kwamba hey, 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 lakini hisia za mapenzi zina nguvu sana. Mapenzi ni kitu ambacho kina nguvu sana and feeling ni kitu ambacho kina nguvu sana. Sasa wote wawili huwezi kujua walikuwa feelings zimewakuta vipi. Ingekuwa Harmonize amemchukua katika kipindi kile, tulikuwa na kila haki na sababu ya kumshambulia Harmonize, lakini wameshapata way, kila mtu anafanya shughuli zake, kila mtu anafanya kazi yake. Ricardo Momo yuko huko, Harmonize yupo huko. Kwa hiyo kwangu mimi naona sioni changamoto yoyote na sioni tatizo lolote.
Hii inaweka wazi labda pengine Harmonize kipindi anamuona Malaika Cute kuna Ricardo Momo alikuwa anamendea mendea. Shemeji mnafiki.
Maybe labda
Shemeji shemeji, kumbe unazima taa.
inawezekana, mimi sina uhakika, siwezi kulisemea hilo.
Ndo michongo ya Harmonize.
Sifikiri kitu kama hicho. Sidhani kama kwamba Harmonize alikuwa anamvizia labda wakati yuko na Ricardo Momo. Hapana, sidhani.
Watu wanakuambia kwamba Ricardo Momo kamnawirisha mtu, kampendezesha, hadi bibi akapata pesa za kwenda kujiedit, mchongo umenoga, umeshajiedit, umekuwa fresh, alafu unakimbia Konde Boy anakuja kukukamata.
Hakuna tabu, maisha yanapaswa kuendelea. Kuna vitu vingine ukiforce sana utaumia na utajiumiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwa Harmonize ama Ricardo Momo amefanya sawa mpaka amefikia hatua yeye mwenyewe kuachana na mwanamke wake, maana yake walikuwa wameshafika hatua ambayo ni ya mwisho kabisa.
Ila inauma.
Actually inauma kwa sababu Harmonize ni mshikaji wake, walikuwa wanafanya kazi kampuni moja. Malaika alikuwa ni mke wake, hiyo huwezi kufuta. Kuna feeling fulani mwanamke ambaye ushawahi kuwa naye katika mahusiano, kuna hisia fulani ambazo haziwezi kukosekana ambazo unaziona lazima Ricardo Momo zitamkuta. Kwa hiyo kwangu mimi naona kitu cha kawaida.
Ila inauma ndo design fulani hivi, ni kama mtu umemtolea figo nini kapona, alafu akishakuwa mzima anaenda kuenjoy na watu wengine.
Na maisha yanapaswa kuendelea na wewe unatakiwa kuendelea na maisha mengine, ujue, ukubali na upokee katika nafsi yako kwamba huyu mtu mimi hayuko na mimi na hawezi kuwa na mimi na hisia zake haziko kwangu. Unajua moja ya vitu ambavyo sisi wanaume ama wanawake pia wasichana wanakosea katika mahusiano ni kugundua kabisa kwamba hapa mimi sipendwi, alafu wewe unataka upendwe.
Kwa hiyo Ricardo Momo akubali tu.
Ameshakubali, ndio maana wakapeana talaka.
Yaani mimi nabaki hapa. Nimetoa salio langu, nimetoa kibunda changu nini, umependeza, umejiedit nini kwa kupitia hela zangu na connection hizo kupa nini. Alafu umeshanoga, ule utamu wa kunoga unipi mimi, naenda kumpa Konde Boy.
Ricardo Momo amekaa naye kwa muda mrefu yule mke wake. Kwa hiyo kama ni kuenjoy, ameenjoy sana.
Sasa ni zamu ya Konde.
Sasa hizi mzamu ya Konde, exactly. Hakuna ubaya pia. Maisha yanaendelea ndugu yangu.
Mwalimu Zingizi natakia asome dua mtu aweke kichaa mmoja pale.
Hataki kuweka dua. Mwalimu Zingizi anatakiwa kutafuta mwanamke mwingine ambaye ni fimbo zaidi ya Malaika, alafu maisha yaendelee. So hata Malaika akikaa akiangalia anasema kweli. Mimi nimetoka lakini kichuma kilichoingia sio mchezo, na ndio inavyotakiwa. Hata mwanamke wewe ukiwa naye akikuacha au mkiachana, akienda kutafuta mwanaume ambaye sio type yako, lakini akitafuta mwanaume ambaye type yake ni kubwa zaidi, profile yake ni kubwa, lazima uumie. Kwa ndivyo ilivyo.